Babe, sijakwambia. Ule rafiki yako Githinji anaishi ananikatia kila saa.
Oya, Githinji wa kukatia yule?
Ndio.
Ah, aga na ushoga yule lakini.
Hey, kila saa. Yaani nikipita tu hivi ananingojea, nikipita ananingojea kila saa ni kunikatia.
Yokungoja, lakini nilijua tu aga yakutaka. Kuna venye alikuwa yakuangalia na tamaa yule.
Hey, hata mimi niliona kuna siku nimekuwa soko natembea na ameniangalia tu hivi kiasi kiasi ashanifuata. Kila wakati ananikatia, kila wakati.
Lakini cheki wewe usijali.
Hey.
Wajua yule dogo nitakuja kumfumua. Wajua mimi sitaki mchezo kwa my woman of the life.
Unafaa umchape. Unafaa babe, kila siku unanileta tu hapa. Hakuna siku umenipeleka kwako. Na nikikwambia unipeleke kwako hutaki. Ah, mimi nimechoka kuleta kila siku hapa hapa hapa. Kwani utanipeleka kwako lini?
Ah, baby nawe si nilikuelezea bana.
Ah. Sasa ulinielezea nini?
Wajua pale, wajua Ah, sasa basi nasisikize basi niangalie basi.
Na si unipeleke kwako.
Ah, sasa unaona pale, wajua ile siku nilikwambia kulikuwa na wageni Uncle John. Unajua yule Uncle John yule mwenye aga na kichwa kubwa yule hadi aga haizi ingia kwa ile mlango.
Sasa kila siku.
Sasa ndio nakwambia wajua sasa mashosho kibao wako hapo home. Alafu sasa wajua hiyo nyumba yangu nilikuwa naishi. Wajua mother alichukua akawapa bana. Sasa mimi sasa nitakupeleka vipi na wako pale?
Lakini sasa kila siku, si hata siku moja unipeleke basi.
Cheki sasa, cheki.
Ah.
Haina mambo.
Mm.
Onao ma uncle leo hadi ndo walikuwa wanaenda.
Mm. Na ukidanganya.
Ah, siwezi kudanganya na ona leo. Sasa wewe na tutakutana mahali fulani, uone ile base yetu yenye aga tutakutana ile base yenye ile base ya ukienda kwa mto wa Chekechea pale down.
Mm.
Na ile mto hapo kwa hiyo mto.
Eh.
Sasa hapo waona ikifika mamida ya saa 10, Mi wacha niende nikaorganize dua wanatoka mida ya saa 9.
Mm. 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 Saa 9.
Mi nataka leo lazima ufike home.
Eh, afadhali.
Yaani leo lazima ufike?
Juu mimi nimechoka kuja nifike home.
Lazima ufike?
Home.
Check sasa usijali.
Mhm.
Sasa mimi nataka uone hii base hata tunketi hapa sana. Nataka tumalize everything ikuwe fine na you'll be on my way.
Eh, hapa kuna bo.
Kwanza nipe hug basi.
Ah,
Alafu wewe nikwambie usiwaze. Kila kitu itakuwa fully.
sawa. Sawa basi.
Sawa.
Okay.
Sawa, sasa wewe enda home alafu acha mimi ni medi.
Mm. Upange pange.
Nipange pange, wewe enda home alafu ile base ambayo nikwambia kwa ile mtu wa chekeche hapo kando. Mamida saa ngapi? Saa 10, sawa. Okay, bye.
Sawa.
So jua my love. Wadogo vipi boy?
Ah, fiti fiti.
Vipi?
Ah, fresh mzee.
Mwanangu nadai favor boy.
Gani mzee?
Nadai favor mwanangu. Oh, na mtoto mwingine mwanangu.
Ai.
Mtoto fine mwanangu.
Umepata kwela mwingine mzee.
Bana ameweza kushinda hao wengine wote boy.
Eh, wewe unataka kuniambia mzee hii keja yangu mzee, wewe ndo utakuwa nalipianga mzee.
Acha ushoga neto. Wewe sio leo bado naishi na mother. Lakini sasa yule mimi sitaki ajue naishi na madangu.
Eh, eh.
Unajua bana aga yanisumbua ati oh ni nini peleke kwa keja ni nini?
Oh.
Bana aga nampeleka vitu vya hivi vitu vya hivi lakini leo leo bana imebidi leo tena nije hapa.
Oh, eh. Eh, eh.
Unajua yule nilikuwa sitaki lakini ako fine. Sasa vipi mwana dai favor bana?
Sasa si ni keja tu mzee. Aya, juu saa hizi niko busy, acha nifanye kukupea keys, alafu saa 10 mimi sitakuwa.
Mkeja mwana wa. Kiss. Oh, sasa wataka kusema sasa uko busy alafu nitakuja mida ya saa 10.
Eh, eh. Eh, saa 10 hivi mzee, hapo hivyo ndo itakuwa best.
Ah, sawa. Saa 10 fully.
So acha nikupee keys alafu nishughulikie shughuli nafanya. Nikimaliza wewe saa 10 mimi sitakuwa ma area. Wewe utakuja unini umalize shughuli zako na upange pange keja mzee, vile inakuanga mzee fiti.
Sawa, haina shida.
Si ni mara ya kwanza wewe ni mzee umezoea zoea hizi vitu. Eh. Sasa wewe utafika?
Dogo. Shukran lakini mwanangu, eh?
Eh, haina noma mzee, bro code mzee nao lazima mzee.
Eh? Oa, shukran mwanangu, eh?
Eh, fiti fiti.
Lazima leo atatiso Fully.
Safi safi. All the best mkuu. Ah, chonjo.
Furahia.
Mashughuli si bora nimefika.
Ama shughuli gani bana? Hebu njoo hapo niambie ulikuwa wafanya nini?
Si mashughuli tu moja mbili, wewe unajua tu kuosha vyombo.
Mashughuli gani? Mimi nilikwambia uje 4 bana, sasa bana ni 5 sasa hii.
Sasa si bora nimefika ama ama niende.
Ah, umfika lakini sasa uende vipi bana? Wajua hiyo shughuli lazima bana leo leo. Wewe si waelewa lakini wewe mbona umeniweka?
Ah, si nimekuambia mashughuli kuosha vyombo.
Lakini niambie. Ah, shughuli gani ulikuwa unafanya? Ama tayari bana tayari wanipiga chini.
Ati na nani? Na mimi wanakuambia kila mvulana mwenye ananikatia. Mimi nilikuwa tunaosha vyombo, kaenda mtoni. Si unajua tu kazi za nyumbani, mashughuli.
Ah, yani waniambia wewe si uliniambia ulikuwa osha vyombo peke yake. Yaani wanidanganya kumbe pia umeenda mtoni.
Hata nimefua.
Pia umfua. Sasa uniambie bana ulikuwa unafanya house chores.
Ehe.
Mimi nitaelewa. Sasa kuosha vyombo na kufua nini? Niambie baby bana mimi nilikuwa napiga house chores nini nini.
Sawa basi ushajua.
Lakini cheki. Hiyo umeniweka lakini.
Sasa si bora nimefika, sasa tuende. Ama unataka tubaki hapa tusi waste time. Si basi tuende juu nime. Kwani nyumba ifunguki?
Ah, tulia tulia.
Oh, kufuli ndio shida. Umepigana na mlango pia. Hii imefanya nini? Kwani umebeba kirongo ama hujui kufunga mlango?
Hii imeanguka ndani bana.
Hey.
Unajua hii mlango?
Na wavulana mko na sarakasi. Siku ya kwanza kunileta kwa nyumba na bado mpaka unaangusha kifungu ndani ndio nisiingie kwa nyumba yako. Hata hii nyumba ni yako kweli?
Hii nayo imeangusha naye. Hii imeanguka lakini cheki, angalia lakini usijali. Kuna dogo fulani akuna spare part, acha nimpigie poa. Acha nicheki.
Pigie tu haraka haraka.
Oh, inapigwa. Leo mkuu ushamaliza ama ni aje? Eh? Atumefanya nini? Hebu acha nifike saa hii. Saa hii. Cheki.
Wewe cheki, angalia usijali poa. Kila kitu kitakuwa full. Sawa?
Kila kitu unajua umeniweka hapa muda gani? Umeniweka hapa, yani umenikasirisha kijana.
Cheki naye mpenzi, cheki mpenzi, nakwambia kila kitu kitakuwa full.
Umenikasirisha. Hey.
Wewe tulia tu poa. Kuna mtu yuaja. Poa
Akuja basi afanye
Wewe
dogo cheki.
haraka.
Jojo, mzee hizi nzuri gani hizo unanipigia simu sasa unaanza kuniambia mzee?
Na kwanza huyu nani tena anakuja hapa sasa? Mimi sasa nimekasirika unaleta hapa watu.
Sasa nakusaidia keja vizuri. Nakusaidia keja vizuri mzee, unajua sana spare key na unakuja unaangusha hapo mzee.
Si hivyo bro, nimekwambia bana kii imeanguka naye.
Hey.
Sasa umeangusha ukifanya nini mzee? Wewe ni mtu mkubwa mzee, unakuja unaangusha kia aje hapo.
Hivyo na wewe si wajua aga siangushi boy, lakini leo sijui.
Na mbona umeangusha ile time umekuja nao dem?
Hey.
Mbona mademu wengine unakuja nao uangushangi?
Eh? Yaani nyumba si yako na unaleta hapo wasichana wengine. Yaani wavulana ni wapumbavu.
Sasa wewe mzee, unataka nilale wapi sasa wewe?
Ai ai.
Cheki boy.
Sasa nicheki nini mzee, nitalala wapi mzee?
Hey.
Hiyo kufuli kuvunja mzee, unajua ni pesa ngapi?
Cheki bro achoma naye.
Tena kununua ingine mzee, kuchoma ninachoma nini? Hiyo mzee si kumbeba ufala mzee. Mbona hao mademu wengine unakuja nao hapa? Nimekuuliza vizuri. Kwa nini haiangukangi ile umekuja nao ndo ameanguka?
Eh.
Bwana wachoma.
Yaani yaani wewe mwanamume mkubwa hana nyumba, kazi ni wasichana.
Oh, nataka nilale wapi sasa mzee wewe?
Eh?
Cheki mzee, mzee kuja kuniomba nyumba. Hebu endeni.
Cheki baby.
Hebu endeni wote mzee.
Njoo basi tuongee.
Baby ni nani? Baby ni nani? Eh.
Eh?
Na mbona bana unchoma bana?
Sikia, cheki. Sasa ni saa ngapi mzee? Sasa ni saa ngapi? Nakupea masaa ngapi?
4:30.
2. Hiyo funguo uchukue mzee.
Cheki angalia sasa bana msiku wangu bana ashajipa bana mbona
Mzee nimekwambia, unaniambia mambo ya msupa alafu mimi nitalala wapi wewe nimekwambia mzee. Wacha nirudi hapo hivyo nisikose.
You are a mumu man.